E bwana, kama hujawa mwanafamilia wa Zoa TV, nazidi kukuambia bwana, endelea kuhakikisha unabonyeza hiyo alama ya kengele iliyoko hapo chini ili uzidi kuwa mwana familia wa Zoa TV. Lakini siku ya leo bwana, tunakumbuka kabisa kuwa ndugu yetu Sunday Manara alikuwa na interview moja na chombo fulani cha habari na amezungumza mengi sana, utamsikia aliyozungumza, na isitoshe kabisa bwana, amezungumza timu yake ya asili ambayo anaipenda na kushabikia. Ni timu gani hiyo? Utaijua hapa hapa ndani ya Zoa TV. Utamsikiliza hapo mbeleni kidogo. Endelea kuhakikisha bana unawaambia watu kuna habari nzuri sana na mambo kama hayo. Tunaenda kumsikiliza Manara akizungumza, na isitoshe utamuelewa vizuri kuwa anapenda timu gani, anaijali timu gani na anaipa heshima timu gani hapa Tanzania. E bwana, ndio hii siri imevujika hapa bwana. Ndugu yangu Manara amechanika ukweli wazi kwa timu gani anaipenda.
Mimi ukinambia nilivyokuwa mdogo nilikuta Barem babu yangu mimi ndio mwanzilishi wa Nyota Nyekundu. Akihama Simba akiwa mwenyekiti wakaenda kuanzisha timu inaitwa Red Star. Ilikuwa maarufu sana 90s na 80s.
Ndio.
Kwa hiyo na bibi yangu alikuwa mshabiki wa ile timu ambaye amenilea, bibi yangu mzaa mama. Sasa nikaanza kupenda na ni karibu na nyumbani, waona kama mtaa Kongo. Kwa hiyo nikaanza kupenda timu hii mpya ya babu nikijinasibisha na jina lake, na mimi ndio
Babu kabla hajaanzisha Red Star alikuwa timu gani?
alikuwa mwenyekiti wa Simba. Ilivunjika Simba kama ilivyovunjika Yanga kwenda pana. Yeye na wenzie wakaenda kuanzisha Red Star. Kwa hiyo nikaanza kuifeel Red Star. Kwa wachezaji wazuri wakati ule kina John Manyama, sijui Mkazija, Kibingwa, nani, wachezaji wengi. Na walikuwa lazima wapite nyumbani kutoka mazoezini Jangwani, wanamsalimia bibi, utaratibu wa kizamani. Lakini baadaye miaka ya 80 Yanga ikawa inafanya vizuri sana. Kina Msasmani Mgaya alikuwa nampenda sana, kina China, Edgar Fongo, Mziba, sijui Kinyi nani. Nikawa na kwenda sana mazoezi ya Yanga. Na timu ya kwanza mimi kuanza kucheza nikiwa mdogo ni Yanga Kids.
Okay.
Kocha akiwa marehemu Tarzan Kesi. Na nilikuwa rafiki binafsi wa Fred Felix Minziro, alikuwa tunakaa opposite mimi naye. Kwa hiyo mtoto wake tunakuwa pamoja na nini. Kwa hiyo nikaanza kuwa Yanga. Miaka ya naanza kazi ya uandishi nikaanza kujihusisha sana na Simba kwa sababu ya Friends of Simba.
Okay.
Kina Evans,
Lakini ukiwa shabiki wa Yanga.
Lakini mimi ushabiki wangu wa zamani ulikuwa very smart. Yaani sikuwa na ule ushabiki oya oya, sikuwa oya oya. Watu wa Simba walikuwa rafiki zangu sana, kina Magori, sijui Musle, yani wale Friends of Simba, kwa sababu nilikuwa mwandishi mzuri na cover sana stories zao.